Aje mtu ana shida hapo, wewe mwanangu nyongia hata 2500 nikale. Wewe unaona nuksi, roho mbaya, vitu havina maana, ni makaratasi tu hayo, mahela hela ni makaratasi. Mwisho wa siku tafakari, Mungu angekuwa ameweka bei ya kununua pumzi, kila mtu pumzi inatakiwa inunue kama magari yanavyoenda sheli, wangapi wangekuwa washafariki? Kwa aliona kabisa huyu binadamu nimemleta aishi, nimemleta apumue. Yaani kitendo cha wewe kupumua iko ndo kitendo cha mchongo, yani huo ndo mchongo wenyewe kuliko kitu kingine chochote ambacho unakihangaikia na wewe kwako unakiona kina maana kubwa kwenye maisha yako zaidi ya kupumua.
Ndo tajiri.
Unaona mtu kakwazima kigari chako kidogo kakigonga, una mind, unawaka, unakuwa shetani. Yani kisa tu kaigonga gari yako kutengeneza 500,000 sijui bei gani, una mind. Wewe mtu una mahela kibao, una majumba kibao, saizi hapo ulipo wewe tajiri. Unajua kuna mtu kwenye akaunti yake saizi kama wewe, yani nakwambia wewe ambaye unamiliki kuanzia milioni 2 kwenda mbele, wewe tajiri kwenye akaunti yako. Umenisoma? Alafu bado hiyo 200,000 hiyo milioni 2 kwenye akaunti yako hiyo, nakwambia wewe tajiri, kwa sababu kuna mtu anaishi leo ajui analala wapi, ajui anakula nini, ajui saa ngapi, ajui chochote na afagili chochote na anapumua na anabolu na ananenepa na maisha yake yanaenda. Kikubwa yeye anachomshukuru Mungu kampa pumzi. Anahangaika tu kujua kwamba avae vizuri, atavaaje vizuri. Mungu hajampa hizo riziki. Umenisoma? Ila kwa sababu na yeye pia amefungwa kifikra, anaamini kwamba ukijua ukishakaa ukaamini kwamba mimi kwenye dunia natakiwa nivae vizuri, nile vizuri, niende hospitali, niwe na nyumba, gari, nini nini, wewe tayari umeshafungwa kifikra.
Niwe tajiri.
Yaani wewe tayari hapo mgonjwa, unaumwa. Unaumwa ugonjwa wa kutamani vitu ambavyo Mungu hajakuleta wewe uvifanye, hajakuleta wewe uwe navyo hivyo vitu. Ndio maana leo tunamjua huyu tajiri, tunamjua huyu maskini, afu tunatengeneza ubaguzi. Kwa sababu tumeweza kumjua huyu tajiri, huyu maskini, lakini wote tungejijua tunaishi kwenye mifumo ambayo hakuna hela, hela haipo. Umeletwa leo hii Ashumu, leo hii Mungu kakuleta hapa duniani, pa uko peke yako, inatakiwa uishi. Umenisoma? Hata kama mpo 100 mnatakiwa kuishi, hamna magari, hamna majumba, hamna manini. Umenisoma? Msingeishi? Tungeishi. Tungeishije? Vyakula tusingekula? Tungekula je? Tusingeumwa? Tungeumwa je? Tungepona? Tungepona, kwa sababu dawa zimeletwa kwenye miti hiyo hiyo. Umenisoma? Mungu alivyotuleta kwenye bustani ya Eden alituletea vitu vingi. Sasa bustani ya Eden kule hakukuwa na majumba wala magorofa man. Hakukuwa na mainjini makubwa, mameli, manini unayotaka, mabilioni ya kupiga nayo mapicha haya kuwepo kule bustani ya Eden. Kule kulikuwa kuna ndege mamenige. Kule kulikuwa kuna watu, unajua unakaa hivi kuna chui anapita hapa. Kuna tembo, elephant boy, mnyama anapita. Pale kuna kiswala kidogo, afu sasa vile viswala ndo mnabarikiwa kabisa. Wewe achukua mwanangu, dambua.